Natumai Jumatatu yako ni njema, mtazamaji wa Juvyo ya idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Mimi ni Adelina John Bosco ambaye nakuletea habari kwa siku ya leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amesema marekebisho ya katiba tayari yameanza kufanyiwa kazi, huku akisisitiza kuwa katiba si mali ya vyama vya siasa bali ni mali ya kila Mtanzania. Kauli hiyo imetolewa wakati akifungua mkutano maalum wa Baraza la Vyama vya Siasa nchini na wadau wa demokrasia katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere, Dar es Salaam. Vilevile ametanabaisha kuwa tayari serikali imeanza kutekeleza mapendekezo ya kikosi kazi ikiwemo kuruhusu kufanyika mikutano ya hadhara nchini.
Tayari serikali imeanza kuchukua hatua ya baadhi ya mapendekezo namna ya jua. Kwa mfano, kuruhusu mikutano ya hadhara tayari imeruhusiwa, watu wanakwenda, tunawasikia yanayosemwa huko. Lakini pia tulishauriwa kuunda kanuni za kuendesha hiyo mikutano ya hadhara, zimeundwa na zinatekelezwa, hilo limeshafanyika. Lakini pia kikosi kazi, kuna jambo mahsusi ambalo ndio kila mtu analisubiri la katiba, marekebisho ya katiba yetu, ambalo na lenyewe limeanza kufanyiwa kazi, na pengine mkutano huu ni kuelekea huko pia. Sasa nianze kusema moja moja. Kwanza niseme la mikutano ya hadhara. Tumeruhusu mikutano ya hadhara tukiwa na nia vyama vya siasa vizungumze, wananchi wasikie sera zao, mada zao, mipango yao, ili vyama vikue na virudishe wale waliowapoteza, viweze kurudishwa, vyama visimame, viwe madhubuti. Tukienda kwenye uchaguzi, kila chama kimejijenga vya kutosha, na ndio maana ya kutoa fursa hii ya mkutano wa hadhara. Hatukutoa fursa ile watu wakavunje sheria, watu wakasimame kutukana, watu wakasimame kukashifu, watu wakasimame kuchambua dini za watu. Lakini sishangai kwa nini haya yanatokea, kwa sababu ya kuzungumzwa hakuna. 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 Tulianza na katiba, tukaenda ikakatika katikati, bandari imeenda sasa, sasa katiba tena hakuna. Kwa hiyo sasa unapokuwa hakuna na unalazimisha lazima ufanye jambo, utazungumza yasiyo kuwepo au yasiyo katika mwelekeo huo. Kwa hiyo tumetoa hiyo, na niwaombe sana vyama vya siasa, tumieni hiyo fursa, kajijengeni kwa wananchi, kajijengeni, elezeni sera zenu, elezeni mtafanya vipi, elezeni mmejipanga vipi, ili wananchi warudi wawaunge tena mkono. Tukienda kwenye uchaguzi, vyama vyote vimesimama vizuri. Hilo ndilo la kufanya.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa wilayani Ruangwa mkoa wa Lindi amewataka wananchi waendelee kumwamini Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ana dhamira na malengo makubwa ya kuendelea kuboresha maendeleo katika maeneo mbalimbali nchini kuanzia ngazi ya taifa hadi kijiji.
Haya yote nataka niwaambie siri ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Siri ya mwenendo huu wa maendeleo si nyingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii barabara kwa hatua tuliofikia lazima tuendelee kumshukuru. Bilioni 69 zinakamilisha barabara yetu, na wakishamaliza hapa wanakuja kutuunganishia Ruangwa na Nachingwea, bilioni 69 nyingine. Nilipopita wakati ule na Nganga wanalia sana kupata maji, tukapata maji ya kule juu, tukaleta ule mradi tukashusha maji baridi pale na Nganga. Leo wanapata maji ya kutosha. Tukiwa tunafikiria kushusha mradi kuleta hapa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katuongezea bilioni 169 za kujenga mradi mkubwa sana unaitwa Nyangao Ruangwa.
Utakaowezesha kutoa huduma kwenye vijiji 34 vya wilaya ya Ruangwa. Mradi ule utajengwa na Nganga, Nyangao, utapita na Nganga, utanyooshwa bomba mpaka Mchenga Nyumba, unasogea kidogo Mbecha, alafu bomba litalala hapa mpaka kuna Kumishenga ku Israeli, mpaka ku Misri. Bomba litanyooka mpaka Ruangwa mjini. Sasa bomba hili kwa mujibu wa mpango wa mchoro wa maafisa wa maji, kwa maelezo niliyowapa ya mahitaji ya maji kwenye eneo hili, bomba likitoka Nyangao na Nganga pamoja kwao na maji, tunawaongezea maji tena. Ikikatika laini ile hii maji yanapatikana. Lile bomba litakuja Mchenga Nyumba, litapiga kona, litanyosha mpaka Michenga pale Mbecha watapata maji, na Mchenga Nyumba itapata maji, na Ipingo itapata maji, itapeleka na Luchelegwa. Sasa Luchelegwa pressure ya kutoka Chinongwe ni ndogo, inayokwenda na Ndanga, inayokwenda Luchelegwa maji yanakuwa sumbua sumbua wakati fulani. Dawa ni nini? Kuongeza uwezo wa maji haya kupeleka mpaka Luchelegwa. Tunaweka tawi hapo itakayokuwa linasukuma maji kuja mji huu mkubwa wa Nangumbu. Mtakuja tunapeleka mpaka Malolo, ipo kwenye ramani. Bomba lile linapokwenda Michenga litatoa huduma Michenga zote juu na chini, Chimbila A, B, pale B tunawapelekea tawi Manokwe. Bomba linaendelea na Ndagala. Na Ndagala leo inahudumiwa na maji kutoka Ole. Hayatoshi kuhudumia Ng'au na Ndagala. Tunakata pap pale chini Lideko ili watu wa Ng'au watumie mradi wa Ole peke yao, utawatosha na maji yatakuwa mengi. Na Ndagala watategemea mradi huu wa Nyangao, utafika pale. Tunajenga njia ya kwenda Chienjele, inapandisha na Makuku mpaka Mibure. Tunajua tuna miradi ya maji haitoshi, tunaongeza maji kwa sababu maji yanatosha. Tukitoka na Ndagala tunakwenda na Mahema, Mpumbe. Pale Mpumbe tunapita barabara ya Mpala, tunashusha maji Mpala. Tunafika Mkoe, tunakwenda Mitope, Likunja. Pale Likunja tunaweka njia ya kwenda Mtimbo Ruangwa. Na kwa kuwa mradi huu unanufaisha na vijiji 12 vya wilaya na Chingwea, bomba lile linakatiza Mtimbo na Chingwea alafu mpaka Chiola. Pale Mtimbo Ruangwa kuna bomba litakwenda Mawa na litakwenda Shikoko. Huku tunakwenda Likunja, tunakwenda mpaka Ruangwa mjini, tunasambaza kwenye miji ya jirani mpaka Lipande inapata maji. Alafu tunakuja Chinokole inakwenda mpaka Makanjiro na Chilangalile kote huko kuja kuunganisha tena Chikoko. Itakuwa imekamilisha vijiji 34 vya wilaya ya Ruangwa pamoja na vijiji 12 vya Nachingwea. Ndio huo mradi. Na mradi huu wa kandarasi wameshapatikana. Na mimi nilimwambia waziri wa maji, mradi huu ukiweka mkandarasi mmoja atatuchelewesha. Weka wakandarasi wawili. Tayari wamekabidhiwa kandarasi wawili. Mkandarasi mmoja jukumu lake ni kuchimba, kujenga maeneo yanayoanzia chanzo na kuweka bomba mpaka Nanganga. Mkandarasi wa pili ni kulaza mabomba kutoka Nanganga na vijiji vyote vilivyovitaja hapa mpaka huko na matenki. Tenki litajengwa au Chimbila A au Michenga kwenye moja kati ya milima, ili maji yashuke yenyewe kwa pressure mpaka Ruangwa. Na wataalamu wameshapima, inawezekana. Wazee wangu, mama zangu, tatizo la maji tunakwenda kulipunguza kwa kiasi kikubwa. Nani anakwenda kutufanyia hayo? Ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde ameainisha vipaumbele vitakavyoiongoza sekta ya madini ili kuhakikisha taifa linanufaika na uwepo wa madini yanayopatikana hapa nchini, huku akitaja maono ya sekta hiyo ifikapo mwaka 2030. Ameainisha hayo leo Septemba 11 wakati akizungumza katika mkutano wa wachimbaji wadogo wa madini kutoka Shirikisho la Wachimbaji Wadogo wa Madini Tanzania FEMATA uliofanyika jijini Dodoma.
Mimi nimekuja na utaratibu ufuatao, na huu ndio mwelekeo wangu wa kufanya kazi. Nimekuja na kitu kinaitwa Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. Maono mwaka 2030, madini ni maisha na utajiri. Kwa nini nimeanza na 2030? 2030 maana yake ni kwamba katika uongozi wangu wa wizara hii na kwa heshima kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amenipa na maelekezo aliyonipa, nataka ikifika mwaka 2030 nchi yetu iwe ina taarifa za kijiolojia ya maeneo yote yaliyobaki ambayo hayana taarifa. Nchi yetu ya Tanzania tumeigawa katika QDS 322 quarter degree sheet, ambayo kila QDS moja ni kilomita square 54 sawa na ekari 691,000. Eneo ambalo tumelifanyia utafiti wa kina kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa ya high resolution ni 16% tu